Ofisa habari ndani ya klabu ya Simba Sports Club Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuwatolea povu na uvivu mashabiki wa Simba Sport Club ambao wanakuwa hawana jema. Simba ikishinda kuna malalamiko wameshinda kutokana na timu ni ndogo. Simba ikishinda ushindi wa magoli machache kunakuwa kuna malalamiko. Simba ikifungwa pia kunakuwa kuna malalamiko. Basi kupitia mchezo wa siku ya jana wa Azam Sports Federation Cup, Bwana Haji Sunday Manara mara baada ya Simba kushinda ushindi walioshinda mnono wa magoli 5 amekuja na kauli nzito nzito na imewafikia na iwafikie pia wana Simba ambao bado wamekuwa wanagubu kwa Uswahili, ndio tunaweza kukasema hivyo. Siku ya jana klabu ya soka Simba kwenye mchezo wa kombe la FA iliibuka na ushindi wa mabao 5 dhidi ya Majimaji ya Songea. Simba inayonolewa na kocha mkuu Sven Vandenbroeck raia wa Ubelgiji ilianza kwa kasi kipindi cha kwanza kwa kasi ambao bao la kwanza lilifungwa na beki wa Simba Sport Club Gadiel Michael dakika ya 3 baada ya Saidi Ndemla kupiga shuti kali lililogonga mwamba na kukutana na Gadiel ambaye alikuwa nahodha kwenye mchezo huo. Mshambuliaji alianza kikosi cha kwanza alikuwa ni Chris Mugalu alipachika bao la pili dakika ya 16 lililowafanya waende kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, yaani half time, wakiwa wameshinda mabao 2. Kipindi cha pili mabeki wa kati Ibrahim Ame alipachika bao la tatu dakika ya 78 na mshambuliaji mmoja namba moja wa Simba Sport Club Meddie Kagere naye basi aliweza kupachika pia bao. Wakati Majimaji ambao walikuwa wakifanya mashambulizi kwa kutumia Ismail Musa wakiamini kwamba mchezo umekamilika, Luis Miquissone alifunga bao la tano dakika ya 88. Ushindi huo basi uliweza kuifanya Simba kutinga hatua ya 4 bora baada ya kuiondoa Majimaji siku ya jana ambao inashiriki ligi daraja la kwanza. Sven alitoa kauli na kusema kwamba sitaki kusikia wachezaji wangu wakikosolewa kuwa wanafanya kazi kubwa kweli. Ndo kauli ambayo aliweza kuitoa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Basi mara baada ya yote hayo, Haji Sunday Manara ameweza kuchukua magoli yale siku hiyo pa ya leo, magoli takribani 5 yaliyofungwa naye Gadiel Michael, Chris Mugalu, Ibrahim Ame, Meddie Kagere pamoja na Luis Miquissone, and then akaandika kitu kirefu kweli kweli. Mimi nitaenda kunukuu kitu ambacho amekiandika ofisa habari wa klabu ya Simba Sport Bwana Haji Sunday Manara. Ameandika hivi: Wanasimba huwa mnataka nini? Mnashinda 5 bila, mnalalamika. Mnacheza soka zuri lenye magoli mengi kutwa complaints. Nani kawaambia timu yenu inastahili kushinda kila siku kwa magoli 10 10? Wenzenu mnaocheza nao hawana miguu. Mnataka kila nafasi mnayoipata iwe goli tu. Mnataka mchezaji asikose hata mara moja, asikosee hata mara moja. Mpira wa wapi huo mnaolalamikia nyie? Ipo wapi timu hiyo duniani na yupo wapi mchezaji ambaye kila nafasi anayopata ni goli? Wenzenu huwa hawajui ushindi wa 5 bila mara ya mwisho waliupata lini? Hata kwenye Ndondo Cup hawaupati. Guys, hii ni soka na sio mkwaju ngoma. Huu ni mpira wa miguu, sio mpira wa pete. Please, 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 msiwape pressure kubwa wasiostahili wachezaji wetu. Kukosa ipo lakini sio hivi. Kukosea kupo lakini sio hivi tunavyofanya baadhi yetu. Inakera sana kwa kweli. Timu inashinda 5 bila bado kelele kibao. Mnamdhihaki Mungu si? Anauliza Haji Sunday Manara, ofisa habari. Anachokilalamikia Haji Sunday Manara ni kwamba kuna nafasi nyingi wachezaji eti walizipata wakashindwa kuzitumia kwa mujibu wa baadhi ya mashabiki huko mitaani, ndio vitu ambavyo wamekuwa wakicomplain kwamba bado eti timu haijaonyesha kiwango. I say, kwa kweli sijajua kweli wanataka nini ama wanachokitaka ni kipi, lakini pia kuna baadhi ya watu wametoa maoni.
Wana Simba lakini wasio wana Simba, kila mtu amekuja na maoni yake kuhusiana na kitu ambacho amekisema Haji Sunday Manara. Huyu hapa anasema kwamba tatizo sio kushinda tano. Tatizo kocha ni muoga wa kuwatumia striker wawili. Umeona jana striker wawili na kuja kumweka Kagere forward watatu, timu inashambulia hadi raha. Sasa eti kisa international ndio anatupangia ujinga tu. Lakini huyu hapa anasema tunalalamika tunapoona komenti ya wachezaji ipo chini. Lakini huyu hapa anasema kwamba acha watu waongee, maana kuna kitu wanakiona, maana timu ni yao na sio yako. Idadi ya makosa inatakiwa ipungue na sio kuongezeka, ndio tunapata taabu tunapokutana na timu zenye makosa machache. Lakini hapa anasema tatizo ni Yanga kuongoza ligi, inawapa pressure mno. Unajua Yanga ikifanya vizuri na mikia nyie mkiharibu, mashabiki wanaumia sana, bisha na hii. Lakini huyo hapa anasema kwamba huyo Ndemla sijui mguuni kafunga jenereta. Lakini huyo hapa anasema kwamba bomu mochwari, hakuna timu hapo, usidanganye mashabiki wako, sahihi kulalamika. Lakini huyo hapa anasema kwamba sisi tunacholalamika ni mashuti ya Ndemla, alitaka kuua. Ina maana wewe hujaona kama Ndemla alizamilia kabisa kuua. Aisee, kuna mashuti mawili kweli Saidi Ndemla aliyapiga, sio ya nchi hii, na yangemkuta kipa kungekuwa kuna kitu kinaendelea. Lakini huyo anasema ila we mwenyewe ndio ulikuwa wa kwanza kutuaminisha huo mpira unaotaka leo kuwa haiwezekani. Ulifanya tumaini timu yetu kuputiliza mpaka kusahau kuwa kufungwa au kusare ni hali ya mchezo. Kiko wapi sasa? Tafadhali jaribu kuelewa kuwa mitazamo inatofautiana. Kwa hiyo kama nyie viongozi mnatuaminisha kuwa Simba sio timu ya kufungwa na timu yoyote katika ligi, je, tukifungwa kwa nini tusiseme? Je, tunapokosa clean chances nyingi pia kwa nini tusiseme? Tatizo ni kauli zenu wenyewe zinawaponza. Lakini huyu hapa anasema kwamba umekutana na Majimaji inakabiliana na kila kitu namna haina ubishi. Yanga ni level nyingine kwa sasa, Simba level zake ni Azam. Huyu anasema wewe kweli chizi, kikosi kizuri unacheza na Majimaji. Huyu hapa anasema kwamba tatizo sio 5-0, tatizo 5-0 tunamfunga nani? Mimi kama Simba nasema na Ihefu hatutoboi. Huyu hapa anasema kwamba acha kutupangia, ukweli ni kwamba timu yetu inahitaji rotation, wachezaji wengi wamechoka na hawana morali kabisa. Huyu hapa anasema kwamba msemaji kasema. Huyu hapa anasema vizuri kwa Majimaji kimataifa Simba inakuwa kama paka. Lakini huyu hapa anasema kwamba kuna mashabiki wasioelewa nini maana ya mpira. Hakuna timu inayoenda uwanjani ikafungwe. Mpira ni kazi sawa kabisa, mimi nipo pamoja nawe, hizo tano tuwe tunashukuru Mungu kajaalia. Cha kuomba ni ushindi, sio kiroba kizima cha mabao. Tusiwape stress wachezaji wetu. Simba nguvu moja. Bana, wacha nitie tu nukta hapo. Hicho ndicho kitu ambacho kimetokea na ndo kauli ambayo ametoa Haji Sunday Manara. Amewashukia mashabiki wa Simba Sport Club ambao wanatoa shutuma za hapa na pale. Tukutane tena katika stori zingine. Mimi ni mwanamichezo wako Sports Lady Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV.